Leo nataka kukuonyesha kuhusu Kenyan influencers and maybe brand ambassadors. Tabia zao zenye haziwezi ruhusu mabrand ambassador na mainfluencer wa Kenya kuomoka. One, they are very selfish and they are not ready to invest in their career. One, unakuta mtu anataka kukuwa influencer sababu ako na 100 followers. One, kitu and maybe ni laziness, ni kazi amekataa, ndio amefikiria kufanya tu mambo funny funny tunaweza kumsustain, akifikiria anaweza kuwa influencer. Sasa huyu mtu mwenye anakuwa influencer, sababu anasikianga watu wengine influential wanalipishaga mapesa, na hata ni mtu mwenye hajulikani, anajulikana kijokes. Unakuta ile pesa zenye analipisha, hata unamuuliza, "Nionyeshe vyenye una hii pesa, how this work we are doing can be sustainable." Anakwambia, "Mimi sitaki, mimi sio mauzo, mimi ile kitu yenye nafanyaga ni kusensitize your products, ni branding nafanya, mimi siuzi." Unakuta tuseme kama mtu anaimbaga kwa club, maybe hata kuko na ile mkataba yenye walikubaliana na mwenye hiyo club ndivyo apewe kazi, lakini unakuta huyo mtu hakufanya venye walikubaliana. Utamkuta huku kwa online akisema hakulipwa, hakunilipa, alikuwa anataka nibebe watu na mgongo niwapeleke. Okay, tukiongea sensible. And remember, hapa tuko two categories: employers and spectators. Spectators, they will never understand the pain of an employer. Vyenye amekupatia hiyo kazi and maybe alikuwa anatafuta returns on what you are doing. Then spectators, na ndio hii jeshi inaitagwa online battalion, emotional battalion, inakuja tu kugonga mtu na mawe. Lakini uzuri mimi wale watu wote nimeona wakionekana online ati hawajawahi lipwa, mimi sijawahi kuona mtu hata mmoja mwenye kutoka hapo nyota zao ni kukufa zinakufaga. Sababu huyu ni mtu mwenye nuti ndorika, mtu mwenye waliagana afanye hivi na hakufanya, but due to his selfishness unamkuta sasa hakulipwa, naye akaamua kuanika yule online battalion ikaenda ikamchapa na mawe. The other branch zikaona, so hivi ndivyo, nikimpatia kazi nikose kumlipa na yeye ndiye hakudeliver, ndivyo itakuwa. Unakuta huyo mtu kutoka hapo hapati kazi tena. Haya, sasa ile kitu iko.